Zote bwana, mbishi jeuri? Hapana. Kwa sababu gani? Sheria inakukataza hilo. Unatakiwa umpe mali ambayo yeye anaweza kujikimu tena katika maisha baada ya kuwa umemwacha. Katika hali hiyo sasa ikoje? Iko hivi, endapo kama ukichukua mali zote utakuwa umefanya uzushi. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj, ukitaka kubadilisha mke juu ya mke mwingine, basi kuwa makini katika hili. Kwa sababu gani? Ukifanya sasa kinyume na hayo ulioelekezwa, wewe umeingia kwenye uzushi, uzushi ambao Allah subhanahu wa ta'ala hautaki. Hili ni jambo la pili la kuweza kuzingatia. Jambo la tatu, kula riba tumekatazwa sisi Waislamu. Riba haifai. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'af. Leo kuna mikopo mingi ya riba na tunajua, na uzuri pengine hata kama ukiingia kwenye huo mkopo na bwana, mkopo bwana una riba, mkataba wetu 1 2 3, masharti yetu yako hapa, karatasi nzima unaisoma mwanzo mpaka mwisho, riba ipo. Lakini mwisho wa siku sasa katika dini na kukataza, unaambia bwana usile, lakini sisi ndo wa kwanza kuchukua ile riba na kuona kwamba ndo sasa wenyewe nitafanyaje, maisha magumu bwana. Sawa, maisha magumu, lakini tambua kwamba kila mtu ana riziki yake, Allah amekwisha mpa. Hauwezi wewe kufa maadamu riziki yako bado ipo, ipo tu, na ukifa ujue riziki yako imekatika pale, imeisha pale, unaingia kaburini. Riba tuwe nayo makini sana. Lakini jambo linalofuata baada ya hilo ni jambo la sisi kuwa wachungaji wazuri sana, kuwachunga wake zetu nyumbani, watoto wetu nyumbani, mali zetu tunazokuwa nazo tuzichunge vizuri sana. Hizi ni fitna, alafu ni maadui wakubwa hawa tusipoangalia, hasa hasa sisi wakina baba, hata wakina mama na wenyewe pia wasipokuwa makini nyumbani kwa watoto, kwa mali walizopewa na waume zao, wasipokuwa makini kuwachunga waume zao, pia watakuwa ni masulia mbele ya Allah subhanahu wa azza wa jalla siku ya Kiyama. Allah anazungumzaje kwenye Qur'an? Allah alitoa ilani, tangazo, akasema ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, watoto mali mliokuwa nao wake ni fitna, msipokuwa makini wanakufitinisheni hao. Sasa jihadharini, chungeni nafsi zenu, hasa katika hichi kipindi cha Dhulqaada, tunaelekea katika mwezi wa Dhulhijja, tunaingia kwenye ibada ya kuchinja. Tuwe makini kuzichunga nafsi zetu katika hilo. Haya mambo tukiangalia vizuri na tukayadhibiti sawasawa, nafsi zetu zitakuwa zimegandamana katika taa ya Allah subhanahu wa azza wa jalla. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema mwenye kuichunga nafsi yake sawasawa ni yule ambaye huwa anaiwaza sana akhira ya kesho itakuwaje baada ya matendo ya kila siku anayoyafanya. Mtume alisema hivi, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili yule ambaye anaichunga nafsi yake sawasawa, atakapokuwa amekufa anajua nini naenda nacho mbele ya Allah akakione kama ushahidi. Na ndio maana huwa tunasema siku zote, si sisi tu kuulizwa maswali kaburini, bali hata wewe unao uwezo wa kumuuliza Allah kaburini kule kule, ya Rabbi, mimi nimefanya 1 2 3 kwa ajili yako, naomba unilipe ile nilifanya lile kwa dhati yako, si kwa ajili ya kujionyesha katika nafsi. Ikiwa hali ndo hiyo, tuzichunge sana nafsi zetu ndugu zanguni. Katika hilo tukio la kuchinja tuliangalie na kulidokeza ilikuwaje. Sababu ya kuwepo tukio la kuchinja la udhiya ni kile kisa cha Nabiyuna Ibrahim alayhi salatu wassalam dhidi ya mwanawe Ismail. Tunajua kile kisa maarufu pale Nabii Ibrahim alipomuota mwanawe anamchinja, kisha akasema hili jambo mimi siwezi kukaa nalo moyoni, litaniumiza. Akamwita mwanawe Ismail akakaa naye chini, kama vile maelezo alivyokuja mazungumzo ya baba na mwana. Mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nimeota katika ndoto na kuchinja wewe, kisu kinapita kwenye shingo yako, naota kabisa. Hebu tukae chini tujadili hii ndoto hii inakuwaje kuwaje mwanangu, wewe unaonaje hili jambo? Akamwambia baba yake, baba, if'al ma tu'mar, fanya vile ulivyoamrishwa, hiyo ni ndoto kutoka kwa Allah. Alafu ndoto za manabii, na kuambia kabisa, ndoto za manabii huwa ni kweli na wala si uongo. Arru'yatul anbiya huwa alhaq.
Ndoto za manabii huwa ni kweli. Sasa huo ni wahi kutoka kwa Allah. Ifal ma tu'mar, fanya ulivyoamrishwa na Allah. Chukua kisu, pitisha katika shingo yangu nichinje. Nikifa mimi usijali, ndio mtoto wa pekee unanipenda, sawa. Allah atakupa mwingine, wacha mimi nitangulie kaburini. Satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta nipo katika wale wanaokusubiri wenye subra. Nabii Ibrahim akafanya lile jambo la kutaka kumchinja mwanawe, lakini pale pale akaja Jibril na kabshi kondoo kutoka mbinguni. Alivyokuja na kondoo akamwambia, umekatazwa na Allah usimchinje mwanao. Baada ya kuwa wewe unataka kumchinja mwanao, Allah amemleta badali ya kichinjwa umchinje huyu kondoo. Na sunna leo ikaja, ukikosa kondoo basi umchinje mbuzi, ng'ombe. Katika hali kama hii Allah subhanahu wa azza wa jalla alimwambiaje Nabii Ibrahim na kumsitisha lile jambo la kutaka kumchinja mwanawe Ismail? Akamwambia, basi bwana, qad saddaqta ruya, wewe umeisadikisha ndoto yangu niliyokuotesha mimi. Na hivi kadhalika najzi almuhsinin, hivi ndivyo tunavyowalipa watu almuhsinina, tunawalipa kwa staili hiyo. Almuhsinin ni watu ambao wenye kuzichunga nafsi zao. Sasa na wewe Ibrahimu umeichunga nafsi yako kwa ajili yangu mimi Allah, kutaka ucha Mungu juu ya jambo hili la kutaka kumchinja mwanao, umeitakasa vizuri. Nasi pia tukio kama hili na kisa hiki tunatakiwa tuzitakase na tuzisafishe nafsi zetu katika hilo tukio linalokuja mbele yetu, iwe ni kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kujionyesha. Na ndio maana Allah akazungumza akasema, mimi sina haja na hizo nyama mnazochinja hizo na mnazokula hizo, hizo kuleni kama kawaida, hata hiyo damu inayomwagika katika huyo mnyama mimi sina haja nayo. Ninachokihitaji ni ile ucha Mungu katika utekelezaji ya hilo jambo. Nafsi zenu mmezichunga vipi na kuzitakasa katika hilo jambo? Basi ndio Mungu akasema, la yanala Allaha luhumuha, Allah huwa hana haja na hizi nyama tunazokula wala hiyo damu inayoteremka katika huyo mnyama. Anachokihitaji Allah ni ule uchamungu wetu katika utekelezaji wa hilo jambo la kuchinja, ni kuzitakasa nafsi zetu katika hilo. Waliokuwa kule Maka inakuwa ni kama wajibu na nguzo, kwetu sisi inakuwa ni sunna, tunawageza wale kile wanachokifanya. Kwa nini Allah situlipe katika hilo? Kwa sababu jitihada zinaonekana katika hilo la kujitolea, na ndio maana utakuta sasa tunajichangisha sisi wenyewe ili tupate mbuzi, tupate kondoo, mwenye 50,000, mwenye 60,000, tunachanga kwa pamoja, alimradi tuingie katika hilo jambo la kheri. Lakini watu leo wanao uwezo wa kufanya hivyo, lakini anabania na mimi sitoi, mimi nishatoa mara kibao, miaka mingi nimetoa shehe. Bado kheri inajirudia mara nyingi. Mbona katika shari tunafanya mara kibao, lakini kwenye kheri mtu anakuwa mgumu, anakwambia sitoi shehe, mimi nimeshatoa. Hapana, tusifanye hivyo. Tunatakiwa tuzitakase nafsi zetu, ndugu zanguni. Mwisho kabisa nimalizie na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema katika hali ya kutekeleza hili jambo na kuzichunga nafsi zetu, tuwe makini sana. Mtume anasema hatuangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Azza wa Jalla kwa mtu yoyote yule katika jambo hili la kuweza kuchunga nafsi, hatuangalia viwiliwili vyetu sisi, miili tuliyopewa na Allah, nguvu, ushupavu, Allah hatuangalia, wala sura zetu Allah hatuangalia. Allah anaangalia kinachokaa moyoni, kipi unachokusudia wewe katika moyo wako, au unajionyesha? Na kama unajionyesha, tahadhari na onyo kubwa limekuja la kutuambia fala tuzaku anfusakum, msije mkajitukuza katika nafsi zenu. Allah anamjua nani hapa mcha Mungu kati yetu sisi. Akisema amin, basi inakuwa amin ya kujibiwa sote. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, إلغاما لمن جاد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماء الخير وخذوا الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله لكم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة القدس، وذلل بكم أيها المؤمنون من بريته جني وإنسي. وقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا منهم أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعلى بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم.